Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ingia nani huyo? Coach Cedric Kaze. Coach Cedric Kaze amerudi tena, karibu sana coach. Na nadhani mnafahamu shughuli yake, kwa hiyo nyinyi ambao mko live mmebahatika, ndio exclusive zenyewe hizi. Asante. Haya. Package nyingine hiyo.
Sorry. Nimepata. But it's fine.
Yeah, karibu. Mwinyi Zahera. Wana huyo anauliza vipi kuhusu Nabi. Nabi yupo hapa. Nabi yupo na anaendelea na kazi yake kambini kama kawaida.
Stay, coach.
Sasa inakuja package iliyokamilika, ya package iliyokamilika. Kwa hiyo Young Africans tuna package ambayo ni nzito na imekamilika. Unaiona hii package? Hii ni package ya uhakika. Usituulize tunataka kufanya nini msimu huu. Usituulize tunataka kufanya nini msimu huu. Sasa usituulize msimu huu Yanga anataka kufanya nini kwa package hii nzito. Kwa hiyo ndio ujue kuna jambo limekusudiwa. Karibuni sana makoch, Kaze na Zahera. Ya, naamini kila kitu kinakwenda vizuri.
Take three of them.
Huu ndo utatu sasa. Hawa wote wanaijua Yanga vizuri sana. Kwa hiyo basi tunaishia hapo. Ilikuwa ni fupi tu ambayo tutaka nyinyi watu kama 400 hivi, shukrani sana. Mmeweza kupata kila ambacho tulikuwa tunawaletea kutoka hapa Samora kwenye ofisi zetu za hizi tunaziita prime office, ni ofisi za the business office tunasema hapa Samora. Mmeweza kuyaona yaliyoendelea, burudani kwa kweli. Yanga ni burudani. Hicho ndio kimetokea, tumetambulisha rasmi, tumewarudisha rasmi na kuwatambulisha leo Coach Cedric Kaze ambaye anakwenda kuwa kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club, lakini pia Mwinyi Zahera anakwenda kuwa mkurugenzi wa maendeleo ya vijana. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga limeshiba na limesheheni. Vichwa vitatu vyenye uweledi, vichwa vitatu vyenye akili timamu, vichwa vitatu ambavyo vimeshatingisha nchi hii kwa namna moja au nyingine, vinakaa pamoja kwa ajili ya kufanya kazi ya kuiendeleza klabu ya Yanga. Tunaamini mengi yatatokea. Shukrani sana huko mliko. Endelea kufuatilia YouTube hii. Tutakuwa tunakwenda live mara kwa mara.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo limejitokeza Muda mchache uliopita ni kuhusiana na benchi la ufundi wa klabu ya Young Africans, ambapo kwa sasa nikwambie kocha mkuu wa klabu ya Yanga ni kama kawaida Nasreddine Nabi, lakini vile vile kocha msaidizi ambaye ametambulishwa rasmi ni Cedric Kaze ambaye amewahi kukitumikia kikosi hicho kabla ya kutimka au kutimuliwa, lakini sasa amerejea, na Mwinyi Zahera akiwa ni mkurugenzi wa soka la vijana ambaye amekuwa na uzoefu wa soka hapa, ashakuwa kocha mkuu pia wa kikosi hicho cha klabu ya Young Africans kwa kiasi kikubwa. Kocha Mwinyi Zahera, Cedric Kaze, hawa ni wazoefu wa ligi ya hapa nyumbani na waliongoza Yanga kwa mafanikio ya kwa kiasi kikubwa. Kwa Mwinyi Zahera, yeye anasema kwamba matatizo ya kiuchumi yalikuwa yanamrudisha nyuma, lakini timu ilikuwa inaonekana. Kwa Cedric Kaze, unaweza utakumbuka ile mbio za unbeaten, kupoteza mchezo mmoja pekee, na kumbuka hivyo. Sasa hapa studio naye Ali Kamwe, naye Jafari Maganga pamoja na Salama Ngale. Bwana, hii ni taarifa ya ambayo ilitegemewa au sasa rasmi Yanga wameamua kuiweka wazi, Ali Kamwe, na tume ujumbe gani ikiwa kesho ndio siku yenyewe ya dabi ngao ya jamii?
Nafikiri ujumbe mkubwa ni kuonyesha namna gani uongozi umereact baada ya Yanga kutolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Namna gani ambavyo management ya Yanga kuanzia kwa wafadhili na viongozi wa timu wamekaa, wamejadili na wakaona pengine tunahitaji nguvu ya ziada kwenye upande wa benchi la ufundi. Hawa walioongezwa hapo leo ukijumlisha na Nabi, wote profile yao ni head coach, ni makocha wakuu. Kaze toka ameondoka Yanga mpaka leo, ukirudi kwenye numbers, leo ni siku ya 199 toka Kaze ameondoka kama kocha mkuu na amerejea tena kama kocha msaidizi, lakini profile yake ni kocha mkuu. Mwinyi Zahera ameiongoza Yanga kama kocha mkuu kwa takriban misimu kama miwili hivi, alikuwa kocha mkuu. Kwa hiyo ukiangalia makocha watatu wote wa Yanga, japo title ya Mwinyi Zahera ni mkurugenzi wa maendeleo ya soka kwa upande wa vijana, lakini kwa tamaduni zetu, kwa mpira wetu, Yanga haiwezi kupoteza potential ya Mwinyi Zahera kudili tu na vijana. Lazima atakuwa na input kwenye timu kubwa, na hiyo input anaweza akaplay role ya kuwa kama mkurugenzi wa ufundi au mtu wa kushauri masuala ya ufundi kwenye benchi la ufundi la timu kubwa. Kwa hiyo in general, Yanga wana makocha watatu wakubwa katika benchi lao. Mmoja anaweza akaa jukwaani, wawili wakawa wamekaa chini pale kwenye mechi. Sasa hiyo inakupa majibu kwamba pengine uongozi umeona kuna ulazima wa kuongeza nguvu kwa kocha Nasreddine Nabi, na sio jambo baya. Tunashuhudia hapa mifano mbalimbali barani Ulaya, timu moja na makocha zaidi ya 6. Yaani unakuta technical bench kwa mtu anadili tu, huyu ni kocha wa mastreka, huyu ni kocha wa viungo, huyu kocha wa nini, si mabeki, huyu ni kocha wa kucheza. Yaani a lot of professional kwenye bench wanakuwa wako pale kwa ajili ya kuhakikisha inapokuja swala la taaluma ya ufundi, kila mtu anasimama kwenye nafasi yake. Tuliona hapa katikati Simba walivyokuwa na makocha watatu, watu wakaanza kuhoji wanafanyaje kazi na nini na nini, kwa sababu ni tamaduni mpya kwetu. Na wale watu wote ukiangalia ni watu wenye CV kubwa. Kwa namna watu wao wanavyoweza kulinki na kufanya kazi kama inawapa watu wakati mgumu, lakini ndivyo inavyotakiwa iwe. Yaani kama unapata nafasi ya kuwa na mkurugenzi mwenye profile ya Mwinyi Zahera, mchukue, wai umweke mbali. Kama unampata Cedric Kaze ambaye ana uzoefu wa kufundisha soka la vijana, especially vijana, akiwa anafanya kazi barani Ulaya na hata pale nchini Burundi, muite kwa naye kwenye timu. Kama una kocha kama Nabi ambaye pia ana uzoefu kwenye michuano hii ya kimataifa, waeke pale, acha wapeane mawazo, acha washauriane, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu uwanjani kwa zile dakika 90 una maswali mengi kweli kweli. Yaani pengine mwalimu anahitaji kurudia ule mchezo siku mbili baadaye ndio aanze kupata majibu. Kumbe ningemtoa Hinjo nimuingize Mzinga ningeweza kushinda ile mechi. Lakini unapokuwa na wataalamu wa ziada katika ile pressure mwalimu anaokuwa nayo, kwa sababu unafundisha uwanja wa mazoezi, unaweza ukafika tu kwenye mechi dakika 5 mpango wako wote ukawa umekufa. Either mpinzani akawa amekuwa outshine au wachezaji wako wakawa hawajaamka vile ambavyo wewe ulifikiria waamke siku hiyo. Kwa hiyo dakika 5 mpango mechi wako umeshavurugika. Unahitaji majibu ya haraka sasa. Sasa ukiwa peke yako Na of course alikuwa anafanya kazi na Razak Siwa ambaye ni professional yake ni kocha wa makipa. Unahitaji mtu ambaye anaweza kukupa ushauri wa kiufundi. Bwana, wa jamaa wameingia na 352. Sisi tulifikiria watacheza 442. Sasa M to react na formation hii. Lile wazo analompa kocha mkuu ndio linamshtua, kumbe inawezekana nikafanya hivi.
Naam.
Bwana, kuna mtu ameanza, tukimtumia hapa Mzinga akitokea kushoto, ndio discussion hiyo. Nitakuwa mfano wa haraka haraka Gilbert. Wakati timu ya taifa inaifunga Sudan kwenye kufuzu CHAN, kama unakumbuka kule. Kule Sudan, nakumbuka kocha mkuu alikuwa Etienne, benchi lina Juma Mgunda na lina Matola, si ndio?
2-1.
Naam.
Kuna sabu ilifanyika muda fulani, aliingia Bakari Salum Sure Boy, kama unakumbuka. Aliingia na Chilunda second half ile kipindi cha pili. Ile sabu ilizungumza na Etienne, ile sabu ilitengeneza mgogoro mkubwa kwenye benchi lake. Lakini anasema ukiwa kocha mkuu, ile discussion ya watu kuvutana ndio wewe inakuwa majibu. Yaani kocha mmoja anasema no, kwa muda huu tulivyo tuingize kiungo mkabaji. Kocha mwingine anasema kwa sababu sisi tunataka tufunge goli, tuingize mtu tukapossess eneo lao. Kwa hiyo kocha mkuu alivyosikiza benchi lake linavyojadili, naye anakuja anaweka input yake. Anasikiliza, mwisho wa siku akubaliana, bwana tumpelekeni Sure Boy kwenye hii mechi. Makubaliano, discussion ndani ya dakika 5 iliyoendelea pale ikaenda kuwa na faida kwa taifa zima, tukafuzu kwenda michuano ya CHAN. Kwa hiyo inakuonyesha ukiwa na benchi zito, benchi lenye wataalamu, ni rahisi kujibu baadhi ya maswali ambayo unakutana nayo papo kwa papo kwenye mechi, mkayapatia solution. Kwa hiyo kwa Yanga ni namna ambavyo viongozi wameenda kujibu swali la benchi la ufundi. Simba of course ilitokea by coincidence kutokana na kanuni za Champions League, ikabidi waongeze mwalimu mwingine, lakini ile coincidence yao imekwenda pia ku add value kwenye timu. Ukiwa na makocha watatu ambao wana share experience yao kwa wachezaji ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo natumaini, sijui kama Kaze of course hawezi kuwa na impact ya haraka kwa maana ya kuwa uwanja wa mazoezi, lakini naamini anaweza akawa amekaa kwenye bench siku ya kesho kama atakuwa amekamilisha mambo yake na akawa na impact ya mchezo. Anaweza asiwe na impact ya kuandaa timu, impact ya mchezo kwenye kuusoma na kumshauri mwalimu. Unajua sisi bado hatujakuwa na, of course Simba tayari wanaye yule match analyst wao Calvin Mavunga, si ndio?
Calvin Mavunga.
Lakini Yanga bado hawajakuwa na huyo mtu. Pengine wanaye lakini hawajamtambulisha. Kwa hiyo Kaze kesho anaweza ku play part ya kuwa analyst wa Yanga wakati mechi inaendelea. Yaani yeye kazi yake ni kutulia, kusoma mchezo. Baada ya 15 anaambia mwalimu Nabi, bana, Simba tuliofikiria wacheze hawachezi vile. Nafikiria tucheze system hii. Kwa hiyo anaweza kuwa na impact yake kwenye mechi na akawapa manufaa mashabiki wa Yanga ambao leo hii wamepata huo mshtuko. Sasa hawa watafanyaje kazi makocha wetu wakubwa? Lakini kwenye operation mimi naamini wanaweza kufanya kazi kama na wao watanguliza weledi na sio uswahili.
Naam.
Unajua ni changamoto nyingine hiyo.
Kama wakati umefikia hapo, nilikuwa naangalia hapa. Ukiangalia kila kocha ambaye amepita, yani kwa sababu Cedric Kaze amekuwa kocha mkuu Young Africans, alihusika pia kwa baadhi ya wachezaji kuwasajili akiwa point kabisa, akiwepo Saido, si ndivyo? Au Saido, sawa.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Lakini vile vile Mwinyi Zahera na yeye pia alihusika kwenye baadhi ya usajili, na hata wakati klabu ikiendelea kusajili kipindi cha hapa katikati alikuwa azungumzwi sana, lakini alikuwa anaelezwa kwamba ni kama na yeye alikuwepo akijaribu kutoa huo ushauri wenyewe. Nabi na yeye mwenyewe pia amehusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu timu alikuwa nayo kwenye kupoint wachezaji ambao klabu inayo kwa hivi sasa, klabu ya Young Africans. Karibu Mzinga, kwa mazingira hayo sasa unaona kwamba Yanga tafsiri yake ni kwamba msimu huu haitaki, imechoka kulia, inahitaji kuchukua makombe, huku ligi ya mabingwa tayari haipo katika mashindano ya kimataifa, lakini hapa nyumbani ni kama imeamua sasa.
Kabisa. Na miongoni mwa maeneo ya awali ambayo aliboresha zaidi ni kwenye kikosi. Yanga ukiangalia kwenye misimu takriban mitatu iliyopita ilikuwa ni timu ambayo wanaacha kundi la wachezaji package kabisa. Imekuwa kama timu ambayo inatengenezwa kila msimu, kila msimu unakuja wachezaji wapya, lakini wanashindwa kudeliver, wachache sana ambao wanafanya vizuri wanawaacha katika msimu unaofuata tena kadhalika. Hata msimu huu wamefanya pia mazingira yale yale. Utofauti unakuja ukirejea misimu mitatu nyuma, utaona aina ya wachezaji ambao walikuwa na wasajili ni tofauti na wachezaji ambao wamewasajili kuelekea msimu huu. Msimu huu wamesajili wachezaji ambao profile zao ni kubwa. Kuna wachezaji ambao miaka nyuma walikuwa wanasajiliwa hata sisi wenyewe hatuwajui. Yaani huyu mchezaji katokea wapi unajiuliza. Klabu gani? Au unaweza kutajua klabu hiyo, klabu yenyewe huijui. Lakini walikuja hapa na wakashindwa kuperform wengi sana. Ikawa wanaachwa. Lakini msimu huu wachezaji wengi ambao wamesajiliwa wanajulikana. Football globalization tunafahamu klabu nyingi kubwa kutoka maeneo mbalimbali, wachezaji wake tunawaona kupitia ligi za kimataifa pia, lakini pia hata ufuatiliaji wa ligi za ndani za baadhi ya mataifa tunaona quality za wachezaji wote tunafahamu, akina Bangala hao, akina Juma Shaban, akina Heritier Makambo na kadhalika. Yaani wengi wachezaji ambao wamechukuliwa kina Khalid Aucho ni profile za wachezaji ambao wanajulikana. Kwa hiyo wamefanikiwa kuboresha kwenye kikosi chao, kwa maana wameleta wachezaji wenye daraja la juu kwa ajili ya ushindani huo. Kwa maana ya la swali lako la msingi kwamba wamechoka, hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili ndio hilo la benchi la ufundi. Ukiangalia msimu unaanza walikuwa wana kocha Nasreddine Nabi ambaye alianza tangu msimu uliopita alipomaliza, alivyomaliza msimu sababu alichukua timu duru ya pili, alivyomaliza msimu huu ako naye tena. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye katika usajili huu amehusika kwa namna moja au nyingine, maanake yeye yupo. Kwa hiyo mchezaji pointi ya kwanza anaingia kwenye timu yeye alimuona, ameanza kumtrain yeye mwenyewe. Baadaye akaja Razak Siwa kama kocha msaidizi akawa yuko naye pia. Yanga wameenda mbele zaidi, wakaamua kumrejesha Mwinyi Zahera. Walikuwa naye tangu hapo awali kama kocha mkuu katika bench, lakini sasa hivi wamemrejesha tena kwenye majukumu mengine, lakini bado ni majukumu ambayo moja kwa moja yanaweza kwenda kuathiri katika masuala ya ufundi ya senior team ya Young African. Anaweza katumika kama mshauri, kiacha tu majukumu yake ambayo amepewa, lakini anaweza katumika pia kama mshauri kwa sababu kuna wachezaji wengi pale ambao wanawafahamu kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia wasifu wake Mwinyi Zahera hapana shaka atatumika pia kwenye sehemu hiyo hiyo ya ushauri kuona namna gani Yanga inaweza kuperform vizuri. Wanaenda mbele zaidi, wanamrudisha tena Cedric Kaze. Kaze ya kuondoka kwa ubaya Young African. Aliondoka ikiwa timu ilikuwa inaonekana inacheza vizuri, of course ilikuwa na struggle kwenye kupata matokeo, lakini at least ilikuwa inaonekana inacheza vizuri na uwepo wake alionekana kuna kitu amekifanya. Mpaka viongozi wa Yanga wanamrejesha, maanake wameona kuna kitu ndani yake, ndio maana wanaamua kumrudisha. Sasa kwa pamoja wanaenda kutengeneza benchi la ufundi ambalo litakuwa na nguvu, lina walimu ambao wanaifahamu Yanga.
Naam.
Nabi tayari ishakuwa sasa tunaweza kusema inatosha kwamba anaifahamu sababu alikuwepo tangu msimu uliopita. Cedric Kaze, lakini pia Mwinyi Zahera, hawa wote wanaenda kuliboresha benchi la Yanga, linaingia sasa kwenye ushindani msimu huu. Wameanza vibaya katika mechi za kimataifa, lakini katika ligi ndo safari yao wanaanza.
Naam.
Of course mimi hata sikutegemea kama wangeweza kufanya vizuri huko kwenye mechi za kimataifa. Nilikuwa natarajia tu surprise. Lakini katika ligi ndo wanaanza moja sasa msimu huu kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi.